Rukaruka japo mpaka mimi naruka. Mkataba wa nyuma
Wameelewa hawa? Mkataba.
Elewa, mkataba wa nyuma ulipelekea Yanga kwa jasho na ulivumilia, lakini mkataba mpya manyanyaso, japo hela imeongezeka, lakini manyanyaso mengi.
Mengi. Mbona sitaje pesa?
Hela imeongezeka mkataba mpya.
Kutaja hela sio mbaya. No, lakini hujaniambia kwa mshahara ulikuwa shilingi ngapi, hajaniuliza mimi.
Anyway, mambo ambayo yanaendelea ni mazito sana na mimi I have no comment in this case for sure, lakini Haji Manara ana comment na ameweza kuzungumza kikubwa sana in Mange Kimambi voice, achafua hali ya hewa kupitia sauti ambayo imevuja ya nyota Feisal. Kama anashauriwa, of course umeisikia. Mungu huwa na sababu zake hadi kuwezesha hii clip kuvuja. Feisal na meneja wake wakifundishana jinsi ya kujibu uongo eti ugali na sukari alikuwa Yanga wakati wa utawala uliopita na sio sasa hivi. Hivi kuna mtu nchi hii anakula ugali wa sukari? Akiweza kuuliza ipo klabu inafanya hivyo nchini? Meneja unagiriki kumfundisha huyo mtoto aseme uongo ili udhalilishe watu. Mara msola mzuri, mara utawala wake ulimlisha ugali na sukari. Hivi unamfundisha kuwa HERIS alimnyanyasa, kwa nini husemi hayo manyanyaso? Mmemuingiza chaka huyu dogo, lakini hiyo siku fahamu zitamrudia na atakuja kuchukia maisha yenu yote. Hivi akiweza kuandika mshajua kuwa nini hizo sauti zenu zinavuja. Ni Mungu huyu akataka kuwadhalilisha, halafu mmeenda Maka kuija. Akiweza kuzungumza hija gani mnayo wakati mnafundisha dhulma ya kuwachafua wenzenu, hakuna takwa, anasema hapo, na Mungu kawaumbua kweupe. Bad luck, mmevujisha wenyewe bila kujijua, na sisi tunapeleka hii klipu kasi kama kielelezo cha nia ovu ya tamaa za wanazozunguka katika kulazimisha kuvunja mkataba. Hata ile michango kumbe ni gia tu ya kujipatia pesa. Kiko wapi sasa? Anaweza kuzungumza hapo. Huyu ni Haji Manara kuhusiana na sakata ambalo linaendelea kuhusiana na sauti ambayo imevuja of course ya Feisal na mambo kama hayo. Una komenti gani ama una kipi cha kumshauri nyota Feitoto kuhusiana na sakata lake ambalo linaendelea? Kila kitu ambacho umekisikia unaweza kutoa maoni yako ama uchambuzi wako, kile ambacho unakifikiria ni nini hasa Feisal akifanye kuhusiana na issue yake ambayo inaendelea. Subscribe pia kama bado hujafanya hivyo.